Sara ambaye alikuwa ni mtu mzee, amefikia sehemu ukongwe tumbo lake haliwezi kushika mimba, lakini kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu, Mungu asipokuwa mwanadamu, maarifa ya kimbingu yasipokuwa ya kawaida, yalifanya namna Sara akapata mtoto kipindi ambacho tumbo limekoma au umri wa kuzaa umepita, lakini kwa sababu neema ya Mungu ilihusika, maarifa ya kimbingu yalihusika, aliweza kupata mimba na akamzaa Isaka kipindi ambacho kwa hali ya kibinadamu ilikuwa tayari imepita. Subiri nikwambie, kwa Mungu hakuna hesabu ya majira wala nyakati. Mungu hafungwi na majira wala hafungwi na nyakati. Haijalishi ni muda gani. Yawezekana imekuchukua muda mrefu sana kupata jambo ambalo unalitafuta. Yawezekana ni miaka mingi imepita haujapata jambo ambalo unalihitaji, lakini Mungu hafungwi na mazingira ambayo uliko. Mungu hafungwi na umri wa mtu. Mungu hafungwi na hesabu za maisha yako. Mungu hafungwi na mazingira unayopitia. Haijalishi hicho, maarifa ya kimbingu yanapita kila sehemu. Kila sehemu maarifa ya kimbingu yanapita. So usiogope, maarifa ya kimbingu yanatembea sehemu fulani. Haijalishi watu wamekucheka kiasi gani, lakini maarifa ya kimbingu yanapita kabisa hadi fedheha za wanadamu. Sio kwamba Mungu hasikii, Mungu anasikia, na sio kwamba Mungu haoni kilio chako. Mungu anaona kilio chako, lakini leo hii Mungu anasema kwamba kwa kipimo kimoja Mungu anasema kitazaa mara mia. Kwa ufahamu huo ulionao siku ya leo, Mungu anasema huo ufahamu wako utazaa mara mia. Akili yako itapata ongezeko mara mia. Kila sehemu unakwenda ongezeko litakuwepo mara mia. Huu ni ujumbe wa Bwana anakwambia siku ya leo, lolote unalofanya litapata ongezeko mara mia. Haijalishi ni jambo gani ambalo limekufunga kwa muda mrefu, ni tumbo, ni nini, vyote hivyo Mungu anasema kwamba siku ya leo utapata ongezeko mara mia. Haijalishi afya ilikuwa imebomoka, lakini leo Mungu anasema afya yako itarejea mara mia na zaidi. Yaani utakuwa salama, sio tu utakuwa salama na salama na salama zaidi na zaidi. Hayo ni maarifa ya kimbingu, anasema hivi. Bwana anazungumza, Mungu anazungumza. Inawezekana hauelewi kesho yako imekaaje, lakini Mungu anasema kwamba kesho yako itakuwa salama siku ya leo. Kesho yako ni salama, ni salama kwa sababu ya maarifa yake kimbingu. Wewe ambaye unatamani ongezeko kwenye maisha, ongezeko, unatamani ukuaji, Biblia inasema kwamba akamwambia wanadamu, nendeni duniani mkazaliane, muongezeke, mkaijaze. Hiyo ni Mungu ambaye amesema. Lengo sio kuzaliana kibinadamu, lakini kuwe na maongezeko kwa kila sehemu. Kiafya upate ongezeko, kiuchumi upate ongezeko, familia yako ipate ongezeko la kila namna. Hiyo ndio kusudi la Mungu kwamba kila sehemu maisha yako yaongezeke, isiwepo sehemu ambayo wewe unakuwa uko chini. Kila sehemu uinuliwe. Kama ni ufahamu, ufahamu wako uongezeke. Kama ni uzima, uzima wako uwe bora kila siku, yaani usibakie kuwa hapo hapo kila siku, lakini upate ongezeko maradufu. Ndio lengo la Bwana. Haleluya. Sijui unapitia nini, sijui nini inakusibu, lakini Mungu anasema kwamba kama jinsi ambavyo Isaka alipanda mbegu katikati ya ukame na mbegu zikaota zikazaa mara mia, basi hata wewe akili au kitu ambacho kiligoma kuzaa kwenye maisha yako, basi siku ya leo utazaa kwa jina la Yesu. Lazima kizae. Lazima, haijalishi ni ukame kiasi gani umetembea kwenye maisha yako, haijalishi imekuwa ngumu namna gani kufikia hapo au kufikia pale, lakini leo kwa neema ya Bwana ni lazima utafikia kwa jina la Yesu. Lazima ufikie. Bwana ameandaa muujiza wao ambao umesubiri kwa muda mrefu. Neema ambayo ulikuwa unatarajia kwa muda mrefu, leo kwa hiyo neema tayari.
Aliyetamka mabadiliko, mabadiliko yasiyo